Habari za wakati huu mtazamaji wa ZinjibarTV popote pale ulipo. Hapa tupo katika eneo la Tume ya Uchaguzi iliyopo eneo la Maruhubi mjini Zanzibar. Kituo hichi ni kwa ajili ya habari, uangalizi pamoja na kutoa tathmini ya kura za uchaguzi au matokeo ya uchaguzi. Waandishi wa habari leo tumeitwa hapa. Kuna jambo lenyewe hatujajua ni jambo gani. Endelea kufuatilia ZinjibarTV uweze kufahamu nini hasa kilichojiri na kwa nini waandishi wa habari tupo hapa. Ninayekupa habari hii jina langu ni Siti Binti Ali. Endelea kufuatilia.
Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Nipo mbele yenu kuwasilisha uamuzi wa kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iliyokaa leo tarehe 15 Oktoba 2020 kusikiliza lalamiko la ndugu Amir Hassan Amir, mgombea wa Demokrasia Makini, akimlalamikia Seif Sharif Hamad, mgombea wa ACT Wazalendo. Uamuzi wa kamati ulikuwa ni kama hivi ifuatavyo. Kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika kikao chake cha tarehe 15 Oktoba 2020 ilisikiliza lalamiko la mgombea wa urais wa Chama cha Demokrasia Makini Amir Hassan Amir dhidi ya mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad kwa kudai kuwa mgombea wa ACT Wazalendo katika mkutano wake wa tarehe 13 Oktoba 2020 katika viwanja vya Jadida Wete Pemba alitoa kauli ya kuhamasisha wanachama wake kwenda katika vituo vya kupigia kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 10 2020 kinyume na kifungu cha 82 kifungu kidogo cha pili A na B cha sheria ya uchaguzi ambacho kimewataja watu maalumu wanaoruhusiwa kupiga kura, wanaoruhusiwa katika upigaji wa kura mapema ambao ni watendaji wa uchaguzi na wapiga kura wanaohusika na ulinzi na usalama siku ya uchaguzi. Kamati ya maadili baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili juu ya malalamiko hayo imekubaliana kwa pamoja kuwa mlalamikiwa katika shauri hilo Seif Sharif Hamad amefanya kosa la kimaadili kwa kutoa kauli ya kuwashawishi wafuasi wake wote kwenda katika vituo vya kupigia kura tarehe 27 Oktoba 2020 kwa ajili ya kupiga kura, kitendo ambacho ni kinyume na ni uvunjifu wa kanuni za maadili ya uchaguzi 2020. Kanuni ambazo mgombea amezisaini kuwa ataziheshimu na kuzifuata katika kampeni zake. Kamati baada ya kuthibitisha kwa pamoja kosa la uvunjifu wa maadili imeamua kuwa adhabu ifuatayo chini ya kifungu cha imeamua kutoa adhabu ifuatayo chini ya kifungu cha 23D cha kanuni za maadili ya uchaguzi 2020. Adhabu hiyo: mgombea wa ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad anasimamishwa kufanya mikutano ya kampeni kwa muda wa siku 5 kuanzia leo, ambazo ni kuanzia samahani, anasimamishwa kufanya mkutano kwa muda wa siku 5 ambazo ni kuanzia tarehe 16 hadi 20 Oktoba 2020. Kwa uamuzi huo, mikutano ya mgombea wa urais wa ACT Wazalendo kwa tarehe zilizotajwa ambazo ni tarehe 16, 17, 18, 19 na 20 Oktoba 2020 imefutwa katika ratiba ya kitaifa ya kampeni. Haki ya kukata rufaa imetolewa kwa mgombea ikiwa hakuridhika na uamuzi hii wa kamati kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Indhari nitoe hapa kwamba uamuzi huu umetolewa bila ya kuwashirikisha wanakamati ambao walikuwa na interest. Nikisema wanakamati ambao walikuwa na interest, na kusudia kwamba wanakamati ambao kwanza walikuwa wana uhusiano na chama cha mlalamikiwa na mlalamikaji, hao walitolewa, hawakushiriki katika uamuzi huu. Lakini na wanachama ambao wanagombea urais wa Zanzibar kwa vile ni mgombea mwenzao, kwa pamoja kwao nao walitolewa katika kufanya uamuzi huu. Asante sana. Jina langu naitwa Hamisi Isa Hamisi, katibu wa kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.